Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tumeona ukiwa karibu sana na klabu ya Tanzania Prisons kwa namna yako ukiwa kwenye hamasa zile nyimbo na kila kitu. Ilikuvutia nini klabu ile na ukaamua kufanya nao kazi kwa ukaribu sana?
Kikubwa ni kwamba tu ni hamasa, afu napenda sana michezo. Kwa sababu napenda mziki, mziki ni burudani na michezo ni burudani pia, si ndivyo? Kwa nikaamua kufanya vile kwa sababu huku mimi ni nyumbani.
Aha, na ukizungumzia hiyo klabu iko hapa hapa nyumbani.
Yeah, of course. So ukisikia mimi niko na support timu za Dar wakati nyumbani kuna timu, nitakuwa sifanyi kitu kizuri.
Ndio.
Yeah, kwa niliamua kusupport kwanza nyumbani.
Na tutakuona sana ukiwa pale Tanzania Prisons.
Prison ndio maana nimesema ni nyumbani.
Kabisa.
Ni nyumbani. Kwa mimi chochote kile wakiniambia lazima nifanye. Kwa sababu ni nyumbani.
Aha. Nyumbani ni nyumbani.
Na kufungwa ni kufungwa tu, ni kawaida.
Na tutawafunga tu.
Yani sana mtu umekosa, yani hujala kwa wakati lakini bado utakula tu.
Utakula tu. Ni swala la muda.
Yeah, of course. Ni muda.
Christina alikuwa anasema ukimwona Zombie utamwambia nini?
First of all mimi Zombie namjua, nilikuwa si najua ni jana nimekwambia.
Of course, na ilikuwa ni ndoto yake kukuona. Nikamwambia utakutana naye, akaniambia mimi Zombie namsikia tu. Haya, timiza ndoto binti.
Nilikuwa na sio sema na visualize kwamba atakuwa ni baba wa makamo. Kumbe kijana tu mshikaji mwanangu.
Hizi Zombie wako wanakutana nazo sana, watu waga wanahisi wewe ni mtu kwa maana ya muonekano, achilia mbali kwa vitu na unafanya vitu vikubwa.
Mpaka nikana
Lakini kuna wale watu wanahisi labda Zombie ni hivyo yani.
ni baba fulani mzee. Yaani mimi kujua ni mzee of course.
Kwa sababu kama hivi juzi karibuni niliitwa sehemu, watu waliokuwa wananisubiri wakajua ni bonge la jibaba.
Ndio.
Sawa. Lakini nilivyoshuka kwenye gari walikuwa wanamsubiri Zombie ashuke. Lakini kumbe mimi ndo Zombie ambaye nimeshuka.
Ushashuka.
Yeah.
Walitegemea atashuka mtu mwingine.
Yeah, kuna watu wengine wakadiriki kuniambia kwamba waliwaambia kwamba Zombie ni mtu mmoja ambaye sana watu watatu kwenda hivi ni mnene sana, lakini ni kitu ambacho hakipo.
Sawa kabisa.
Zombie ni mtu wa kawaida lakini ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana.
Ila sema tu kwa vile jina limekuwa kubwa, jina likiwa kubwa unahisi na mwili ni mkubwa, hapana.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Na mimi nataka tu nijue hii origin ya jina lako Zombie. Why Zombie na halikuwa jina lingine?
Jina la Zombie sikujipa mimi. Nilikuwa naigiza movie, niliwahi kucheza Zombie. Kwa hiyo kila mtaani nikipita alikuwa ananiita Zombie. So nikaona ni jina
Okay.
Oh.
zuri ambalo linaweza lika.
Likakufaa na limekufaa bwana, limekuwa maarufu sana.
Yeah.
Sana.
Wakati wa huo ukumbuke kabisa Zombie tumepiga ngoma zako kama mbili hapa. Kuna moja umemshirikisha Amichiba.
Yeah.
Inaitwa Sawa.
Ndio.
Ni moja kati ya kolabo zako ambazo mimi na imani kwanza kolabo bora pia katika kolabo zako bora.
Ndio.
Ushafanya kazi na mastaa wakubwa na unaendelea kufanya nao kazi mastaa wakubwa. Ukilinganisha kuna kolabo ambayo ilishawahi kuumiza sana na inaendelea kuumiza sana kwenye media station mbalimbali. Fanya na Bell 9 ile, Flex na B2K, si ndio?
Ndio. Yeah.
Na bado tuna muendelezo wa mangoma mengi. Kwa Amichiba ni moja ya watoto wa kike ambao wapo kwenye game la Mbeya kwa muda mrefu sana. Na nafikiri pia ulikuwa umeguswa na kitu fulani kutoka kwa Amichiba mpaka ukamshirikisha kwenye ngoma yako ya Sawa. Unataka tupitisha ilikuwaje hiyo siku na ni nini kilikufanya zaidi uamini uwezo wa Amichiba na usiwaone mabinti wengine ambao wako hapa hapa mkoani ukawapa korabo?
Unajua unaweza ukawa na hela afu sometime ukala miogo.
Aha.
So ilikuwa ni kitu changu ambacho niliweka moyoni kwamba nifanye kazi na Amichiba. Yeah. Nikifanya na Amichiba na watu wengine nitafanya nao pia.
Kuna hii story ya kwamba kuna ugumu wa kufanya kazi na mabinti hasa kwenye mziki sasa. Yaani mambo mengi bwana. Ndio maana collab za mabinti unakuta zimekuwa chache sana. Kwako wewe ume experience kufanya naye kazi, ni moja mabinti. Aidha kuna mabinti wengine tutategemea utafanya nao kazi au kuna ugumu kama ambavyo watu wanasema.
Nimefanya collab na Amichiba, lakini nimefanya collab na Jilove.
G-Love, yeah.
Ndio. Kwa mimi sichagui kwamba huyu mtu anaimbaje, ili mradi tu tubebane maisha yaende pia. Kwa sababu tuko huku chini tunajitafuta ili tufikie malengo.
Okay.
Yeah.
Zaidi ni kwamba Zombie anazidi kujihusisha na jamii moja kwa moja, na mimi ni mmoja kati ya mtu ambayo nipo kwenye ile group lako la Zombie na Jamii.
Sana.
Yeah.
Ni moja kati ya kitu ambacho si watu wote wanaweza kufanya. Kwako umeweza kuthubutu kufanya, na tunaona ukiwa na share na kuposti matukio tofauti tofauti ya kwenda kuwaona watu mashuleni, pia wanafunzi umekuwa kukutana nao. Ni nini kinakuvutia pia, na unaonaje mwitikio wa watu ambao unawafikia vijijini na sehemu zingine, hasa ukienda kuwagusa kama sehemu ya jamii?
Kuna vitu vingine ambavyo mimi wakati nasoma niliwahi kuvipitia. So na watu wengine pale ambapo nakuwa na kitu sitaki wavipitie vile vitu ambavyo nimevipitia mimi.
Mm.
Okay.
Kwa sababu nina uwezo wa kuwasaidia, niwasaidie. Ambapo sina basi nitakuwa sina. Lakini kama nina uwezo ndio maana nasaidia.
Okay.
Na kwa sasa mfano kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa niko Kenya.
Na nilisikia umeenda Kenya bwana. Na Kenya ilikuwa ni masuala gani tena Kenya?
Lakini ni masuala tu ya biashara na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo nikawa nimepeleka mchanga shule za Nanyara pale kwa ajili ya kujenga shule.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi nimerudi na ndakuja kulifafanua kwa upana zaidi. Nadhani kesho kutwa ndaenda nionane nao afu tuwasiliane.
Aha. Ukishaenda kwa ajili ya kuangalia ule mchanga na kila kitu.
Yeah, of course.
Na hii pia Zombie na Jamii ambayo imekuwa ni kama tour yako.
Ndio.
Tunategemea nje ya sehemu ambazo unazifikia upande wa huku mkoa wa Songwe na sehemu zingine, tutategemea siku moja ukitoka pande hizo unakuja sehemu zingine huko Matukuyu, wapi wapi na wapi.
Kikubwa ni kwamba kwa sababu watu wengi wananipigia simu na na imani nitawafikia, nitawafikia kwa sababu napita hapa naenda hapa, lakini sasa hivi na mpango wa kuelekea wapi huku Yela. Yela waliniomba, lakini niliwapa pesa kidogo, lakini na wenyewe nataka nikawape burudani, wanione, wafurahi na wenyewe pia, kuliko mtu wanasema tunamtaka Zombie aje, natuma pesa sifiki, itakuwa kama nimewadharau.
Okay. Mm. You okay?
Okay.
Kwa walivyoniambia nadhani hizi siku mbili
Unaweza ukawafikia watu wa Yela.
nitawafikia watu wa Iyela.
Ni kitu tunaye Zombie Nation, mzee wa kula upepo. Nasemaga ni unyama.
Unyama.
Bwana safi. Zombie manager anamuona kwa mbali, lakini ngoja kwanza kabla manager sijamruhusu, itabidi nikuulize jambo ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Hasa hasa unafahamu vitu tunavyovifanya vinaigusa jamii moja kwa moja.
Mm.
Na watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba huenda una mpango wa kugombea nafasi yoyote ya kisiasa au uongozi wa kisiasa katika nyanja ya kisiasa hivyo kwa namna hiyo. Yaani kwa hicho unachokifanya tutegemee kukuona, kwa sababu 2025 ndio hii hapa inaenda kesho kutwa tu hapo. Vipi Zombie tutamuona akichukua fomu kunadi nafasi fulani katika ugombea?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipo. Pananitosha hapa hapa ambapo nipo. So sitaki masuala hayo ya kugombea kitu.
Kwani hujawahi kupata nafasi yote kwa namna unavyofanya Zombie huko? Au we pia uoni? Hapana bana.
Kuna vitu ambavyo vinakuja, lakini kwa mimi sitaki. Kwa mazingira ambayo nimefika pananitosha hapa hapa.
Au hapana. Mm.
Kwa sababu naweza nikagombea nikishinda kuishi na jamii. Sawa.
Mm.
Kwa yani hivyo nikigombea watasema natumia hela za serikali. So hapa nilipo tu mimi pananitosha.
Kwa hiyo hutaki kwa sababu hutaki lawama wewe.
Maneno ni mengi sana.
Sitaki lawama. Sometimes unaambia mara umetumia hela za serikali, si hivi.
Mm.
So huko mimi sipo.
Hautaki.
Sitaki, ndashindwa kuishi na jamii.
Tusitegemee kukuona Zombie upande wa kisiasa.
Kumuona Zombie kabisa upande wa kisiasa. Eh.
Sitaki tena.
Kwani ushawahi kujaribu kwani?
Sijawahi kwenye maisha yangu.
Aha, nikijua. Okay.
Na sitaki nije nijaribu.
Kabisa.
Yeah.
Na hata wale wanaokushauri shauri waga unawachukuliaje?
Akinishauri namwambia mimi siwezi kwa sababu pia na mpango wa kusupport ndugu zangu ambao wako chini. So nikiwa kwenye serikali itaniwe ugumu sana.
Mm.
Okay.
Ndashindwa kufanya matamasha kwa wakati.
Kutana na watu.
Mbona utasikia Zombie leo yuko bungeni? Hapana, hivyo sitaki. Kwa mimi niishi tu na watu huku niliko huku tu basi.
Huku huku. Eh.
Zombie.
Kwa sababu jina sio kwamba Zombie akiwa mbunge ndo atakuwa na jina.
Mm. Tayari jina unalo.
Hapana. Saizi jina ninalo.
Mm.
Kwa sababu kama nikisema nagombea udiwani, Sidhani kama kuna, yani kuna make sense kwa mimi. Hapana, itakuwa muongo.
Vipi kuhusu Allen Waya? Ni moja kati ya kitu ambacho kilitutikisa sana Zombie. Na Zombie ukasema hatushindwi tukitaka. Hatushindwi na tukaweza, na tukaona picha kabisa mitandaoni zinatembea wewe na Irene.
Unajua mvua ya mawe yote ni ya Mungu.
Sawa?
Na mvua ya kawaida yote ni ya Mungu. Si ndivyo?
Nakuelewa.
Lakini si Mwenyezi Mungu alisema anatupenda?
Ndio.
Basi niishie hapo hapo.
Kwa nini zote ni za kwake? Sema Zombie utabidi umuelewe vizuri sana.
Na mimi utulize akili.
Utulize akili pia.
Wala uwe na D mbili.
D2. Kwa usipokuwa na D2 huwezi kuelewa.
Huwezi ukaelewa.
Hatari sana.
Anyway, mimi nataka nizungumzie upande wa kiburudani, release ya ngoma zako. Nikiangalia kwenye platform ya YouTube channel yako, mara ya mwisho ngoma umetoa ni mwezi mmoja uliopita.
Back to back zimekuwa nyingi.
Mwezi nyingi sana.
Yaani maana yake ana mfululizo mzuri.
Na tunaelekea msimu ambao ni kiangazi, tunaamini kwamba mlikuwa mmekaa na timu yako.
Studio sana.
Vipi?
Maana yake shows ndo zinaanza kama hivi, jua limeanza kuchomoka.
Yes. Umejipangaje hapo?
Kikubwa naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambazo huwa nazifanya. Na kitu kingine, na nina ngoma pamoja na brazangu Awilo ambaye ndo nimeongozana naye, niko naye hapa pia.
Bana. Na sorry, samahani, najua unataka kuongeza. When
Nasahani we. Ngala waje wewe, nataka kukosela we.
Sawa.
Mbele itu.
Hatari hiyo. Umemsikia Awilo huko?
Mimi nimesikia.
Awilo baba utapita baba. Zombie, tuambie, hii ni mara yako ya kwanza kuchanganya ladha ya muziki wa asili kwenye muziki unaofanya?
Kwa sababu ni vitu ambavyo mimi huwa navipenda. Ndio maana nimesema mimi napenda burudani.
Okay.
Yani napenda kila aina ya burudani. Kwa ninavyokuwa nazisikia lazima nafanyia mazoezi.
Okay.
So mimi naimba mziki wa kila aina. Ndio maana hata mziki wa Tanzania Prison nikaimba Singeli.
Singeli, yeah.
Nikaimbia timu hivyo, na saizi kwa saizi tumeimba na brazangu Awilo wimbo wa asili.
Kwa unabadilika badilika.
Okay.
Okay.
Ya, ameimba Kisafwa, nimeimba Kinyakyusa pia.
Kwa hiyo kumbe Kinyakyusa kinapanda kabisa. Mwe mgonile baba.
Kinyakyusa ni mwingi ja.
Unyakyusa ni mwingi kumbe hapa.
Ukiara wa makapapo ngakutupu vumi.
Ena baba.
Lazima tubonge kamili.
Asante Zombie. Bwana, hiyo inaonyesha wazi kabisa mcheza kwao utunzwa. Kwa Wanyakyusa mpo na Wasafwa mpo.
Yeah. Wote.
Kama mpo wote leo tutasikiza hizi raha za muziki mzuri.
Namuona mwanangu Awilo ana vibe, yani naona kama anachelewa hivi.
Awilo atapita na atanyosha sana leo.
Unapi?
Ndanyosha.
Utanyosha sana mzee, utanyosha sana mzee wangu.
Ndanyosha we. Nibajende.
Shout out sana kwa Awilo sana.
Na Zombie ulikuwa unaongea kitu tukakustopisha pale.
Tukakustopisha kidogo.
Kwa kikubwa ndo hivyo nilivyosema kwamba nimekuja kuachia ngoma ya kwangu ya Ruksa, ambayo nimeimba na Tuzo Base, lakini Tuzo Base ni mzee wa masauti na mimi mwenyewe pia ni mzee wa masauti.
Okay. Kwa mkakutana.
Kwa
Okay.
Vurugu yake ilikuwaje humo ndani studio?
tulifanya vizuri wote.
Yeah.
Tulifanya vizuri na hicho kitu watu wanakipenda na nadhani na wewe pia utakipenda. Si ndivyo?
Okay, okay.
Kwa sababu nyinyi mkikipenda nadhani ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri.
Na kuna watu ambao wanawishi siku moja kufanya kazi na Zombie kama kupata collab na wewe. Kuna misingi ambayo ipo kwako au kuna vigezo wanataka kusikia sasa hivi?
Kwa vijana ambao wanakusikiliza sasa.
Mimi nishazungumza toka mwanzo kwamba sisi bado tunajitafuta. So sometime nakwambia mtu nipe 20,000 tufanye collab, itakuwa sio vizuri. Mimi nafanya kile ambacho Mungu amesema nifanye, tufanye. Ila mtu mwingine akija kutoka nje akisema tufanye ndo tutazungumza, lakini mimi mkoa wa Songwe, Mbeya tunafanya vitu, mimi nafanya free.
Utakaa mezani. Mbeya. Hiyo ni fursa ya vijana wa Songwe Mbeya. Fanya kazi na Zombie bure.
Na hususa wengine ndapenda sana wakifika studio zangu ambazo ziko Mbalizi.
Okay.
Pale machinjio ya zamani. Tuna studio mpya ambayo tunatarajia kuizindua siku chache zijazo mbele.
Kuna ile kula upepo ya hapa vipi na yenyewe bado inaendelea?
Hatujai kupoa, sisi tunasambaza tu upendo, watu wengine mziki wafikie.
Kwa
Kuna watu wengine wanaimba vijijini lakini hawazioni studio. Kwa hiyo tunajaribisha kuweka hata huko vijijini kama kuna umeme tunaweka studio. Ili wafanye kitu ambacho na sisi tunafanya.
Kwa hiyo tutegemee kupata uzinduzi wa studio nyingine kutoka pande za Mbalizi.
Mbalizi.
Yeah.
Na hii ilikuwa ni ndoto yako pia kuifanya?
Ni ndoto yangu toka zamani inakuwa. Japo mipango sio matumizi. So Mwenyezi Mungu aliponijalia ndo nikaamua kuanza kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nafikiria toka mwanzo.
Na hapa hapa unapo samani, lakini tunazungumzia mafanikio yako pia. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii ukionyesha zile apartment, nyumba kadhaa unazozijenga. Unajengea wapi zile?
Mimi
Mijengo.
Nina mijengo michache tu ya wapangaji pia na hoteli ambazo najenga mkoa wa Songwe.
Kwa hiyo ile pia ni hoteli.
Ni hoteli ndio.
Eh bana. Zombie. Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.